Mwimbaji wa kike.
Okay.
Yeah, naimba, ni voice over artist. Yeah. Lakini kwenye perspective nyingine, I'm just a girl.
Mm.
Msichana tu mpambanaji. You know, I'm very No, so single now.
Married or single?
Yeah.
Uko kwenye relationship.
No.
Mm.
Sasa hivi siko kabisa kwenye relationship.
Okay.
You're single and ready to mingle.
Single, ready to, but I think I'm not ready to mingle. Yeah.
Okay, Connie.
Okay, sasa Zipporah, tukiangalia bio yako tunaona wewe ni, naweza nikasema ni mtu ambaye ni multitask, ha?
Mm. Okay.
Unafanya ni host lakini pia ni mwanamuziki, na sio tu mwanamuziki, unaweza kuimba live band.
Woo, vibaya mno.
Ni kitu ambacho watu wengi sana hawawezi kukifanya.
Kizuri. Mm.
Ni nani ambaye amekuinspire kufanya all of that?
Yeah. Yaani kusema ukweli, mimi hata akati nakuwa sikuwahi kujua ningekuwa nafanya chochote ninachokifanya sasa hivi.
Mm. Okay.
Sikuwahi kuwaza yani.
Okay.
Yeah. So ilitokea wakati ambapo nimemaliza chuo and nikaona kwamba kitu ambacho nilikuwa nimekisomea sio kitu ambacho I could really do it.
Mm.
It wasn't my passion.
Mm.
So nikaanza kutafuta what else can I do? And what else I really like na naweza nikakifanya nikaenjoy. Unajua ukiwa unafanya kitu unaenjoy, ina bring out the best of you.
Yeah.
And that's when I know I could sing. I know I could sing, but I didn't know I could use kipaji cha kuimba kama a career or
Okay.
Yeah.
something naweza nikatengeneza pesa out of it.
Make money.
Yeah. So that's when nikajua kwamba okay, ngoja niimbe. Pale nikaanza kuhost karaoke. Nimeanza kama host wa karaoke.
Wow.
Ah, nimehost sana karaoke jamani. Dodoma kule, nimehost karaoke. Nimeimba sana karaoke. By then ndo nikajua okay, I can host. Naweza nikawa mtangazaji, naweza nika host, naweza nikawa voice over from there.
Mm.
Pale ndo nikajua kumbe sauti yangu inaweza ikafanya vitu vingi apart from singing too.
Okay. Vingi. Mm.
Na ndo pale pia kwenye kuimba live nikawa najua okay, I can do live since ukiimba kwenye karaoke you know it's more of live.
Yeah. Yeah, live, yeah.
Okay. Ulisema kwamba umefanya kitu, umefuata kile ambacho kitu unachokipenda, si ndivyo? Ulisomea nini zaidi? Pengine tuanzie hapo kwanza, kwa sababu unaweza ukasoma sheria afu utakuwa mwanamuziki.
Yes.
Hebu tuambie hapo.
Bwana wewe.
Mm.
Funny enough is nilipenda sana niwe daktari.
Okay.
Yaani na nilikuwa nimeshaanza kabisa kusomea yale masomo ya udaktari.
Wow.
Wow.
So mimi nilikuwa najua nitakuja kuwa daktari.
Mungu wangu.
Maisha yanachekesha.
Kweli.
Lakini haikuwezekana.
Mm.
So nikaenda chuoni nikasomea Information System Management.
Okay.
Inaitwa ISM, Bachelor of Commerce in Information System Management.
Mm.
Na ile ndo professional yangu.
Okay.
Lakini sikuwahi kuipractice, hata
Hata siku moja. Mungu wangu.
dakika moja.
Na ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda before.
Information System Management? No way. No way.
You hated it.
Sio kwamba ulikuwa unachukia, ila ilikuwa haipo kwenye damu.
It wasn't.
Sasa nani alikushauri uende ukasomee?
Wewe bwana, ndio maana nakueleza yani maisha yanachekesha.
Mm. Yapo difficult.
Very wewe. Yaani mimi nilikuwa tunajua nikimaliza zangu form 6 pale nitaenda zangu Muhimbili.
Mm. Ukatuchome sindano tuosheoshe pale.
Nikawapasue nini?
Maana tunaoshewa. Haya bwana Zipporah.
Sasa hapo hapo kabla umesema ulikuwa na ndoto nyingine ikaja ni nyingine.
Okay. Mm.
Ndoto yako ya mziki ilianzia wakati una miaka mingapi?
Au yani kuimba au kuwa mwanamuziki?
Yaani unasema mimi nataka kuja kuwa mwanamuziki.
Imeanzia tu niko chuoni.
Mm.
Hapo na miaka yangu kama 20.
Ulianza kutoroka kwenda club.
Mtu mzima.
Karaoke zilikusumbua.
Lakini ulikuwa unaimba before.
Yes, mimi nimeanza kuimba kutokea kanisani.
Okay.
Wow.
Church girl, yani tulikuwa tunaimba choir, tumeimba sana choir jamani.
Mm.
Hey!
Na ulishawahi labda kwenda kujaribu kwenye mashindano ya muziki Bongo Star Search, East Africa Talent huko?
Vibaya mno.
Ukajikuta umekula za uso.
Wewe mashindano? Ah, mpaka sasa hivi nisha give up.
Eh. Eh.
Ah, sasa hivi unishauri kitu. Eti kuna mashindano sijui nini?
Uendi. We kama mimi jamani, niwe tu mkweli.
Siendi tu.
Mimi unipeleke kwenye mashindano.
Ah, siendi bwana.
Huyu ni rap.
Ana rap.
Ah, she's a
Yeah,
Yeah, I'm a
rapper.
ana lakini
rapper.
She's a rapper rapper.
unaambiwa yeah, lakini unaambiwa kwamba asiyekubali kushindwa sio mshindani.
No. Yani, issue ya mashindano iko very, I'm sorry to say, but issue ya mashindano iko very tricky.
Eh. Mm.
Yani mashindano, they won't tell you kwamba ni entertainment.
Okay.
Mm.
They won't tell you wako pale kwa ajili ya ku create content.
Mm.
No, yeah.
Any content has to sell out.
Mm.
Mm.
You understand?
Mm.
Regardless kwamba wewe unajua kuimba au hujui kuimba au you can rap au una kipaji.
Mm.
That's a content. A content has to sell, especially mashindano ambayo yanauzwa kwenye TV.
Mm. Yeah.
So wakiwa wanatengeneza content, wanaweza kasema yes ni kipaji but not really kipaji.
Mm.
So ndio maana hata sometimes unashangaa mbona huyu mtu
Kwa hiyo unahisi wewe wako pale kwenye kwa naniliu zao binafsi.
kusell entertainment, kusell content and entertainment.
Mm, okay.
Ndio maana unashangaa mtu yuko kwenye mashindano lakini hashindi yule anayejua kweli ana kipaji.
Ni kweli.
Alafu kweli hiyo ipo unajua eh?
Hiyo ni kweli.
Mm.
Yeah, anaweza kashinda mtu ambaye tu ana entertain, you understand?
Okay. Mm, yeah.
Anacheza, anafanya, cause ndo kile ambacho kinauza kwenye TV.
Okay.
So nilivyoelewa vile and I was like, mashindano is not for me.
Okay. Mm.
Thank you kwa kushiriki. By the way, nimeshiriki Bongo Star Search, nimeshiriki TBC, inaitwa nini ile?
Okay. Mm.
Eh, labda
Club la leo.
Kabla leo.
wewe mkongwe.
Ah, mimi mkongwe kweli kweli. Ah, hizi mpaka tumezifanya sana jamani.
Cross the mic.
Yes, hizi mpaka tumezifanya sana jamani. Ah, sasa hivi kusema kweli tumestaafu.
Okay.
Mimi nimestaafu by the way.
Oh. Okay.
Umestaafu kwenda kwenye mashindano yoyote.
Ah, hapana, unipeleke.
Hata kama ikitokea shindano kama lipi lile lililomtoa nani.
Acha. Mm.
Unajua wasanii wengi wa Marekani wametoka kwenye mashindano.
Ni kweli.
Yaani sasa unajua unasema Marekani, tuko Bongo.
Lakini kuna ile Tusker Project si Afrika.
Kwa kweli sasa hivi mashindano mimi nitakayoweza kwenda kushiriki ni mashindano labda nimesikia shindano liko linatoka nje ya Tanzania.
Yes. Mm.
Yaani hapo unajua kwamba nitasafiri kwanza.
Mm.
Mm, mm.
Mm.
Nitapanda zangu ndege nitaenda kwenye nchi nyingine.
Mm.
Au labda nimesikia labda mashindano labda yanafanyika labda ama America au South
Mm.
Okay.
Mm.
Africa, you understand, au Nigeria.
Mm.
Hapo naenda kwa sababu najua pia exposure ni kubwa kuliko hata kama nisiposhinda but
Yeah, ni kweli.
Zipporah, wewe ni unaderiva mziki wa aina gani?
tunaenjoy.
Tuanzie hapo, kwa sababu unaweza ukasema kwamba mi nashiriki mashindano sishindi, kumbe mziki wako pia watu hawaelewi ni mziki wa namna gani.
Yaani unataka kuniambia kwamba kuna mziki wa ambao unatakiwa kushinda na mziki ambao hautakiwi kushinda?
So you have to tell them unaderiva mziki wa namna gani kwani. Mm.
Nikusahihishe. Yaani usiniambie kwamba kwenye mashindano kuna mziki wa aina fulani ambao unatakiwa tu kushinda.
Yeah.
Yaani kwenye mashindano ni shindano gani? Kama ni la kipaji, mtu yoyote mwenye kipaji anaweza akashinda
Mm. Anaweza.
Mm.
regardless.
Okay.
Kwa hizo ni changamoto ambazo tu they need to work on it.
Okay.
Wewe unaimba aina gani ya muziki Zipporah?
Mimi naimba afro pop.
Afro pop.
Yaani ni bongo flavor lakini
Okay.
Mm.
ina afro pop ndani yake.
Mm.
Ndio muziki. Hata ukisikia kona,
Mm.
Yeah, nimesikiliza.
some kind of afro pop, right?
Mm. Yeah, ni Afro pop.
Nzuri inanoga toka basi.
Yes.
Zuku huko nini huko tusiku expect.
Amna, mnani expect kabisa hata singeli.
Wewe ni mwanamuziki.
Sasa hivi nataka nitengeneze.
Ha! Kurukaruka uongo.
Ah, sasa si unajua muziki wetu bwana unaenda na watu wanataka nini?
Mm.
Usikaze akili.
Okay. Tumeona kidogo at least unaendana endana kidogo na mambo ya Kiafrika Afrika, na nimeona kidogo kwenye nyimbo yako na ya Kona kidogo kuna Uafrika Afrika mule ndani.
Yeah.
Sasa hivi tunaona kwamba upepo fulani wa mziki ukiwa umeegemea huku, kama ulienda Nigeria basi Watanzania na wa Nigeria wataegemea huko, na sasa hivi pia tumeona upepo umeenda kwa mapiano, kwa hiyo Tanzania pia ama piano.
Tunafanya
Wewe unaonaje kwamba hiki kitu kweli kipo sawa ama kwa nini tusiwe tuna flavor yetu na sisi pia watu waje kuigiza flavor yetu?
Flavor tunayo. Ya flavor yetu.
Bongo Flava. Umewahi kusikia Nigeria naimba Bongo Flava?
Ah, sasa hivi hadi wa Nigeria wanasaini wa Tanzania. Umeona, umesikia hiyo jambo? Tunapenya.
Sasa hivi kupenya tunapenya.
Tunapenya.
Mm.
Eh,
Tunapenya. Wa Nigeria sasa hivi wanasaini wa nanili wa Tanzania.
Watanzania. Mm.
Mm.
Yule Feza amesainiwa kwenye record label
Ah, okay.
Ya D'banj.
ya D'banj. It's a big thing.
Yes.
Safi sana.
Mm.
Yeah.
Actually you guys,
Okay, anaimba Brass B. Ah, okay.
tunapenya jamani. Sio kwamba watu
Mm. Hata Dayna naye ameimba na
Dayna,
Ameimba na Davido.
Davido.
jamani.
Yes, mimi sasa ninasema hivi kwamba kwa nini tunaelemea upepo mmoja?
Mm.
Tunaona kwamba huko ndo biashara ilipo. Kwa sababu gani? Unajua, mi naona kwamba kama nyie ni wasanii, sijajua ubunifu wenu unakuwa katika sehemu gani, lakini mi nategemea zaidi labda mfano kama wa South Africa wamekuja na mapiano, si ndio hivyo? Na nyie mnakaa kama wasanii, mnajiangalia, mnajitafakari, mnasema na sisi na sasa hivi tunabidi tufanye labda bongo flava fulani ifanye take over na sisi all the world.
Yeah.
Kwa nini tuna Sana kufuata upepo wa wenzetu.
Yani sio tu kufuata tu upepo. Unajua muziki ni biashara.
Mm.
Yani sometimes na sisi ndio maana kwa sababu usikaze akili. Yani usikaze, uwe flexible.
Okay.
Mm.
Muziki wetu tunao, hata sasa hivi tuna singeli inatuwakilisha vyema kabisa kwamba ni ya kwetu sisi. Hakuna nchi nyingine duniani inafanya singeli.
Mm.
Mm.
But there's a time hata muziki ya wenzetu pia inaenda viral. And unajua muziki ni lugha ambayo ni universal.
Mm.
Kila mtu akisikia
Ongea kilugha mtu anaelewa.
anaelewa, yani ni universal language.
Eh.
Kwa hiyo na sisi tukiona okay, sasa hivi dunia inaelewa kitu fulani,
Okay.
Mm.
why na sisi nashukuru kwamba na sisi tukiwa tunaenda kwenye hizo mapiano na sisi tunaweka Uswahili wetu mule.
Kaseleleka.
Nimeona Diamond ameimba mapiano yake moja kali, lakini Kiswahili mule kinatamba tu.
Mm.
Mm.
Ni kweli.
Kwa hiyo I think it's a good way.
Kwa unachotaka kusema ni kwamba Watanzania wanafuata upepo, si ndio?
Huwa kuna wakati kwa kweli tunafuata. Kwani ni uongo jamani, si tunafuata?
Mimi nimekuuliza wewe msanii, mimi sitaki kushikwa shati.
Na hapo hapo swali lingine la kizushi Zipporah, eh? Zamani msanii kama Diamond au msanii yote ambaye ni mkubwa akitoa nyimbo, basi ma underground au ma upcoming artist hawatoi nyimbo, wanasubiri kwanza upepo wa Diamond upite.
Mm. Mm.
Lakini kwa sasa hivi unaona kabisa kwamba msanii mkubwa hata atoe nyimbo vipi, au kama kuna kiki nyingine yoyote ambayo inatrendisha, msanii mwingine lazima tena atatoa nyimbo.
Mm.
Yeah.
Mm.
Hii kitu kwenu wasanii ambao hamjafika sana kama wakina Diamond imekaje? Wewe unaweza ukatoa nyimbo, Diamond katoa leo au unatoa kesho?
Natoa kabisa. Kwa sababu
Ah.
unajua kwa sababu gani?
Mm.
Mm.
Kwa msanii kama mimi bado sijafikia hatua ya kutegemea kiki. Ila niko kwenye hatua ya kutengeneza fan base yangu.
Mm.
Na mimi fan base yangu sasa si wananiangalia.
Mm.
Kwa nini Diamond ni fan base yangu?
Mm. Mm.
Kwamba nikitoa nyimbo yangu sasa hivi ile fan base ya Diamond no, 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 no,
Itahamia kwa itahama. Ah.
Mm.
no. Na sasa hivi pia tuko kwenye sehemu ambayo yani online content zinauza zaidi.
Mm.
Yani we Diamond ametoa na mimi pia nina space ya kufanya kitu changu kwenye YouTube, kwenye nini, kwenye nini.
Hajatoa. Mm.
So haijalishi, yani regardless.
Mm.
Na vipi kuhusu issue ya kununua inasemaje, kununua viewers kwenye YouTube?
Viewers. Yeah.
Ni kweli hiyo kitu ipo kwa nyinyi wasanii?
Kwa kweli mimi sijawahi kuifanya. Mimi binafsi sijawahi. Na mimi nasikia unajua hizo habari kama wengine, na sisi tunasoma Instagram huko huko.
Mm. Mpo Instagram. Mjini kati Instagram.
Mimi naomba niongee hiyo swala la views kidogo, Sia, eh.
Okay, okay.
Tumeona Angela akatoa nyimbo.
Mm.
Sidhani kama hata ina siku 3 ile nyimbo.
Nikwambia nina nini shida?
I don't know, sijui inaitwaje, lakini ametoa nyimbo ina sasa hivi inaenda inafikisha million.
Mm.
Sijui umenielewa. Na ni nyimbo ambayo unaweza kusema sasa hivi upepo wa Angela kidogo kama umekaa. Sio kama unajua sasa hivi watu wako wanamwangalia Zuchu, wanamwangalia Nandy, yuko Paula, unaona Diamond kanunua sijui Rolls Royce, sijui umenielewa.
Mm. Paula. Watu tunaangalia magari sasa hivi.
Sasa watu kama wanamwattack Harmonize kwa kununua views, na sio mara ya kwanza.
Yeah.
Tunaona kabisa nyimbo ya Akili mpya imetoka, imeshafikisha million na ni na Akili kidogo tulishamsahau.
Mm.
Sijui umeelewa.
Mm.
Kwa hiyo ni kama kitu ambacho ndo kipo sasa hivi cha kununua views. Zipporah upo kwenye management, si ndio?
Hapana, sasa hivi siko kwenye management.
Okay.
How can you manage yourself, honey?
Kwamba you can't manage yourself. You can.
I know you can't, like you can, lakini
Na mnafahamu kwamba kuna wasanii ambao hawapo kwenye management na wana move.
Lakini ni wachache sana.
sio wanawake.
Sio kwamba ni wengi ambao hawana management.
Mm. Wapo wengi wasanii ambao hawana management lakini hatuoni uhai wao katika sanaa.
Wengi sana kuliko ambao hawana management.
Yaani bado tunaona wako bado
Mm.
It's true. It's true kwa sababu changamoto zinakuwa ni nyingi.
chini.
You truly need a team ya kuwork with you.
Yeah. Yeah.
Na too bad ni kwamba mpaka sasa hivi mimi sina team ya kufanya nao kazi. Nina watu tu ambao wananisupport.
Okay.
Mimi mwenyewe ni jeshi la mtu mmoja kama hivyo tunapambana.
Okay. Mm.
But I really wish nije nipate management and I'm working on it, na ikitokea niko tayari kabisa kabisa.
Mm. Uko tayari kupata management?
Tuongelee kuhusu issue ya fashion, eh? Naona pia una
Mm. Mambo ya fashion, Zipporah Fashion, na tumekaribishwa kwenye channel yako, hatuoni kitu bra bra.
We jamani, hamuoni kitu we dada wewe.
Hebu tuambie ndugu yangu, kwa nini unatufanyia hivyo?
Mbona una nanili?
Ehe.
Na kweli tumekasirika kwa kweli.
Hamuoni kitu?
Hatuoni kitu.
Ah, bana, hebu tunamtaka yule Zipporah. Hebu tuambie kwenye fashion.
Anyways.
Tumeona pia we ni host wa kipindi cha mitindo.
Eh.
Ulianza vipi Kuja kwenye fashion kuhost host.
Yes, very true. Thank you by the way. Nashukuru sana yani mmeniambia hilo swali kwa sababu ndio wakati muhimu ambao ninaweza nika brag about it.
Yeah.
Sasa ndoto ilianza hivi. Yaani mimi napenda fashion pia.
Yeah.
Yaani nimekuwa ninavutiwa sana na mambo ya fashion na ninakumbuka nimeshiriki sana kwenye majukwaa ya fashion kama model. Yaani wale ma plus size model mnajua.
Okay.
Ah, nimepanda sana Swahili.
Wewe una nani leo?
Nina harakati.
Yaani una harakati kweli.
Sasa I'm a fan. I was a fan. Lakini bwana, kumbe ukiwa unafanya jambo penye nia pana Na sometimes you won't see it coming.
Pana njia.
It will just find a way to you kwa sababu tu tayari ushagaonyesha nini. Kwa hiyo kwenye kufanya hizi mambo za fashion nikajikuta kwamba kumbe naweza nikatengeneza content za mambo ya fashion kwa sababu sasa hivi kwenye TV nyingi hazina content za fashion, ni watu wachache sana ambao wanafanya.
Yeah.
Nikasema okay, this is an opportunity ya mimi ku create kipindi au content ambazo nitakuwa nazifanya kwenye YouTube channel, watu wanaona lakini zenye production nzuri eh. Lakini baadaye nikaja nikapata offer kutoka kwenye channel moja inaitwa Channel U, walini approach wakaniambia, "Zipporah, tumeona content zako ni nzuri na sisi channel yetu ni mpya, why not tukafanya kazi pamoja?" And I was like, sio mbaya. Kwa hiyo niko kwenye process ya ku create episodes ya kuandaa yani sasa zile content ili niweze kwenda kufanya na kuzi air kwenye kipindi kwenye hiyo channel. Kwa hiyo mkiona kimya means kuna vitu vinapikwa kwa majikoni.
I say kwanza hongera sana cause naweza kusema kwamba umethubutu wewe kama mwanamke.
Thank you. Yeah.
Ni wanawake wachache sana ambao wanaweza wakathubutu kufanya kitu alafu kikaenda jamani. Tuwe wa kweli. Sisi tuko vizuri kwenye kuchoma moto tu.
Mungu kuchoma moto. Ah! Ah, sasa hivi watu wanakula viberiti.
Wewe kaa ndani ukifanya bla bla na kuita
Wakipata
Kiberiti.
baby, baby nimepata hela yangu ya upatu.
Kiberiti.
Tunaingia ndani, mimi natoka nje, funga mlango, washa
Kiberiti.
Sasa hivi tunawasha tu.
kiberiti. Wasitusumbue.
Na tuende kwenye changamoto ambazo wewe kama mwanamke unapitia kwenye upande wa jambo lako hilo ambalo ulikuwa unalitaka na umelipata la mitindo. Ni changamoto gani ambayo wewe unasema hii changamoto inanipata mimi kwa ajili maybe ni mwanamke au maybe wananiona inferior hivyo?
Kwa kweli kwa sasa hivi changamoto ninayokutana nayo sana sana ni issue ya production.
Okay.
Production is very costful and kufanya ili kutengeneza content you surely need sponsors kwa ajili ya kipindi chako kumove, eh?
Okay.
Lakini sasa niko kwenye process za kutafuta sana sponsors kwa ajili ya hicho kipindi. Hata sasa hivi nikiwa naongea hapa I hope watu wadau wananisikiliza, wadau wa fashion.
Yes.
Kwa hiyo niko kwenye changamoto ya kupambana na kutafuta sponsors kwa ajili ya kufanya production nzuri. Unless otherwise nitakwama, which sitaki nikwame. Lakini hiyo ndio nanili changamoto kubwa. Na kwenye TV kule ukiwa unaenda pia offer sio nanili, lakini we trying.
Okay, mimi Zipporah nataka kidogo nikuvushe hapo kwenye changamoto. Kipindi hiki kuna rushwa ya ngono sana ambazo zinatokea kwenye sanaa. Na mara nyingi sana watu wakiwa wanataka kufikia malengo yao wanalalamika, umeona, mpaka tumeamua kuja kuliongelea, na maana kwamba lipo tayari linaonekana. Kwa hiyo watu wanalalamika kwamba sisi wanawake tunadhalilishwa, ama tunataka kingono, labda nikiwa nataka kufanya video nzuri, nikiwa nataka kufanya kitu kizuri zaidi. Na mara nyingi sana unaona malalamiko haya yanakuja kwa underground, na sipendi kuwaita underground, mimi napenda kuwaita upcoming, kwa sababu hao ni wanamuziki wote.
Upcoming.
Hawana management, hawana nini, hawana nini. Vipi wewe hiyo changamoto ishawahi kutokea, na kama haijawahi kutokea, imewahi kumtokea mtu wako wa karibu labda pengine?
Yaani hizo changamoto za nanili? Ah, nyingi sana.
Kwa sababu huna management, huna mtu ambaye anaweza kukupigania.
Yaani ile hata uwe na management ile ipo bwana, kwa sababu afu ile sio tu kwenye mziki.
Lazima ipo.
Yaani hata wale wakina mama wanaouza mboga barabarani, trust me wanakutana nazo.
Sanaa. Okay.
Kwa sababu gani? Sisi ni wanawake na wale ni wanaume. Popote pale huwa yani huwa kuna hizo yani kuna karaha hizo tunaziita. When a man ambavyo anakuwa anahisi labda he can get you just because nakupatia kazi au just because Hivyo unataka tu tobo basi.
Mm.
Mm.
Lakini I wouldn't say kwamba sijai kukutana nazo, nakutana nazo, lakini unajua changamoto ni jinsi ambavyo una deal nazo.
Mm.
Okay.
Yaani usitake changamoto sasa kwa sababu ni changamoto basi ndio itake all of you.
Mm. Mm.
Ah, ah, yaani wewe changamoto njoo
Changamoto.
Mm.
na mimi naye nipo.
Changamoto njoo.
Alafu tutajua jinsi ya kuishi yani.
Tunakabiliana na changamoto. Eti njoo.
Changamoto ni hazikwepeki. Wewe tu changamoto come, tutakuona na wewe huku, tutajua jinsi ya kuishi na wewe. Kwa hiyo yani tunakutana nazo, tunaishi nazo tu, I'm like.
Okay.
Okay.
Lakini sio kwamba tunazi entertain, jamani zinakera.
Mm. Sana.
Na yani tunatamani ziishe kama kuna uwezo au zidhibitiwe au wale ambao wanasababisha, maana kuna mtu anasababisha maafa.
Mm.
Mm.
I thank God kwamba mimi huwa zinakuja tu kama changamoto, lakini kuna mwingine linamkuta jambo zito, baya
Mm. Mm.
Mm.
ambalo linamtesa hadi kisaikolojia.
Okay.
That's really bad. We tunatamani kwamba kuona kwamba wale ambao wanafanyiwa hilo jambo, hayo mambo wanachukulia hatua, wachukuliwe hatua, wafungwe au wapewe adhabu ili haya mambo kidogo yapungue, maana ni mengi sana.
Mm. Mm. Lakini mi naona kama tuna entertain wenyewe wanaume, labda hizo changamoto waweze kutupa, maana muda mwingine tunaweza tukawaletea wanaume labda mitego na nini na nini.
Okay.
Very true.
Mm.
Yaani kwenye hili jambo ni two way traffic.
Mm.
Mm.
Kwamba yes, wapo wanaume ambao wanasumbua wanawake, lakini pia wapo wanawake ambao wanawatega wanaume ili wapate vitu.
Mm.
Yaani kuna mtu kama mimi Zipporah, nikitaka kufanya jambo langu I have to work for it.
Mm.
Na yupo mdada kule, yani hafanyi chochote.
Mm.
Yaani anajua tu kuna bosi wa redio pale, mimi nikifika pale nimevaa sketi yangu fupi,
Mm.
Mm. Kazi inaenda.
namtega na kazi ninapata.
Kazi inaendelea.
Na mi bado nataka nizungumzie kuhusu swala la mitindo hapo.
Mm.
Kwenye mitindo sasa hivi tumeona vipindi vingi sana vya mitindo, sia.
Okay.
Naweza nikasema wako wamegeneralize kwamba tunadili na aina ya watu fulani. Kwa mfano kama wana mitindo wale mamodels au akina Wolper Stylish, wanakuwa wanasahau wale wakubwa, wanakuwa wanasahau wale wanawake ambao ni wapiganaji, wanafanya day to day activities.
Mm. Mm. Wakubwa wakubwa. Mm.
Kwa mfano kama wamama waosha vyombo, wapikaji, wale ambao wanahitaji pia kuwa pampered, kuingia saluni labda kupakwa makeup, unaona, kufanya before and after.
Mm. Mm.
Sio umeniona eh?
Mm.
Kipindi chako ni cha mitindo. Umeshawahi kufikiria one way or another kumsaidia mwanamke ambaye sasa hivi ni mama ntilie, au unaweza nikasema ni mwanamke ambaye anapambana mpaka anajisahau yeye mwenyewe?
Oh, mimi naona kama unanipatia content.
Mm.
Kwa sababu mimi kipindi changu kusema kweli nakideal na vitu kama hivyo.
Mm.
But I like that idea, by the way.
Mm.
Mm.
Kwamba ni unamfanyia kama surprise fulani.
Kubadilisha muonekano, yes.
Yeah. Before and after you.
Ni kizuri by the way, ni bonge moja la idea, nitalifanyia kazi.
Kwa sababu wana mitindo wa wenzetu huko Marekani wapi wapi, pia wanaangalia kwamba huyu muonekano wake, yani kuna ile ya kubadilisha muonekano, si ndio hivyo?
Mm. Yes.
Okay, muonekano wake huyu wa hivi, acha tu.
Mm. Mm. Na kipo kipindi kimoja ni cha South Africa kinaitwa How Do I Look.
Mm.
Ni kipindi ambacho naweza kusema msichana amejisahau kabisa, wengine kabisa ni matomboi, wamejisahau kabisa, hawajui hata kuvaa.
Eh. Mm. Uzuri wao uko wapi kama wanawake?
Ehe, wanaenda kubadilisha, wanafanyiwa before and after. Yaani utamsahau.
Utaamini dada. So hatutaki mambo ya kuvaa vaa tu, tunataka pia uanze kubadilisha muonekano.
Utaamini.
Kwa mfano kama mimi Sia, mimi umeona nilivyo hivi bla bla, kama kona anavyosemaga.
Wa watu, okay.
So ukija kunivalisha yale manguo anayovaaga wewe unafikiri nitakuwaje?
Yeah.
Nitakuwaje?
Yaani utatisha by the way.
Nitatisha ile mbaya.
Mm. Sasa pia ishu nyingine hapo hapo kwenye fashion, eh? Fashion na lifestyle. Tumeshawazoea ma fashion designer ni wale wale wa vipindi. Zipporah uko kitofauti in what ways? Yaani ukisema kwamba this is my signature. In what way?
Aha, yaani kwamba kwenye kipindi changu pale, yani mimi nakuja na utofauti gani, si ndio?
Mm. Yeah. Mm.
Ni content ambayo niko nayo mimi kwa kweli ni ya kitofauti.
Ni ipi?
Unataka kujua content yangu?
Please can we Mm.
Kabla sijainanili. We dada.
Please, please tell us.
Kabla sijaitoa kwenye air.
Abidi tujue hapa tujue inahusu wanawake ama vipi, yani kwamba ni unisex.
Yaani ile inahusu yani mitindo kiujumla, lifestyle kiujumla, yani ni lifestyle ya
Go on, the mic.
Mm. Mm, okay.
ni lifestyle kwa ujumla.
Mm.
Kwa hiyo pale wanaingia wanaume, wanaingia watoto, wanaingia watu wazima, na ni kipindi ambacho kinaweza kaangaliwa na mtu yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sitakuwa na deal tu na models na fashionists na labda na watu gani gani, mimi na deal na mtu yoyote yule ambaye, yani urembo in general.
Mm. Mm.
Kwa hata wewe unaweza ukaingia, Lifestyle zetu na kama kawaida, culture zetu, yani inajumlisha kila kitu.
Okay.
Okay.
Yes.
Kuna moment ambao ulishai kufikiria labda kuchukua hata uhai wako, yani kuna kitu ambacho kilikutokea kwenye maisha yako ambao ukasema okay, yani Mungu wangu this siwezi, yani mimi kama mwanamke.
This time around I have to go, man. Haijawahi.
Never.
Wewe acha hujawahi kufikiria hata kujinyonga.
Siwezi. No, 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 no.
Hujawahi? Mimi nimeshawahi kwa kweli, niwe mkweli I say.
No.
Do you have a child?
I don't have a child.
Oh.
Okay.
Do you have a child?
I have.
Oh girl. Mbona mdogo mdogo?
Oh my God, sisi tuna watoto.
Hapana kwa kweli, mdogo kihivi lakini kimiaka
Na wewe una mtoto?
Ndio, bado wewe.
Na wewe una mtoto? Wana miaka mingapi watoto zenu?
Excuse me.
Eti?
No, mimi mtoto wangu ana miezi.
Okay bwana Zipporah, mimi nilikuwa nataka
Ah, young mom.
Hey, young mom.
Jamani, girl. Na wewe? Wewe
achana na hizo mambo.
Huyu muongo.
unanidanganya bwana wewe.
Haya bana. Mimi nilikuwa nataka kuna issues ambazo
Hapo, hapo nirudi hapo. Yaani nimesikitika kwamba yani wewe ushawahi kufikiria kitu kama hicho.
Yes, niliwahi. Unajua kuna moment in life lazima mtu ufikirie. Yaani kuna time kwenye maisha lazima ufikirie, Mungu hivi kwa nini umenileta hapa? Mimi nashangaa wewe haijawahi kukukuta.
Haijawahi. Na usipende ku entertain.
Hapana. Hapana kwa kweli.
Yaani ndio maana mimi sijui, I'm not saying I'm strong, lakini mimi nasema mimi changamoto bwana ikija, wewe njoo tuangaliane tuone tunaishije.
Unajua jinsi ya kuikabili.
Eh, yani usikutane na magumu yapo duniani.
Yes.
Trust me. Yani hata hilo gumu lako ulilolikuta vipi, kuna watu pia wanakutana na magumu zaidi.
Zaidi.
Yani you don't kukata tamaa, you don't feel that way. You don't give space to that nanili. Kabisa, yani sijawahi na thank God. Naomba tusije nikakutana na kitu kikanifanya nifikie level hiyo.
Okay. Kabla tujafika mbali, can you give a little bit of something? We need to hear your voice, honey. Please give us something, girl.
Hey, I'm blushing.
Give us some, yani tujue kabisa kwamba ni Zipporah. Yuko on mic right now. Let's go. You need a beat, huh? Oh, acapella.
Ah, no, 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 no.
Okay.
Acapella mimi. Hasa niimbe nyimbo gani?
Kwenye karaoke mimi nimeona kuna nyimbo kaimba ya naniliu ya Maunda Zorro na wakati nafungua show hapa nimepiga nyimbo ya Maunda Zorro.
Ya Kiingereza bana.
Mimi nafikiri kwamba ikiwa Kiafrika zaidi inanoga.
Ah.
Au unaonaje? Au atapiga zote mbili?
Maunda Zorro. Ile
Moja ya
Yoyote.
nataka niwe wako.
Kiafrika, moja ya nje, yes. Starting with Africa ones because we are Africanacity.
Ambao ni ipi sasa?
Yeah.
Any.
Anaanza kujipika dada.
Kuna nyimbo hii huwa naipendaga sana ya Ndiza. Nitawaimbia chorus, eh?
Okay.
Haya sawa. Ndiza, undiza, ndiza ubuya, niufate lilizilo yami, usuyenze msula yona. Ah, ndiza, undiza, ndiza ubuya, niufate lilizilo yami, usuyenze msula yona. Hey, ndiza, ndiza, undiza, ndiza ubuya, niupate ligisiloya, usuyenze msula yona.
Eh.
I love the song, eh?
I love the song.
Ndiza, Ndiza kutoka kwa Zahra.
Zahara. You have a beautiful voice.
Nyimbo nzuri sana. Twende kule
Yeah.
Very beautiful.
Mamtoni.
Mamtoni ni nyimbo gani?
Yoyote ile, hata Beyonce ukitupigia hapo nini, si tunalizika tu.
Anything. Mradi usikie sauti yako.
Bwana wewe, sasa mngenichagulia mngekuwa mmetisha sana.
Naomba mimi nikuchagulie basi.
Aha.
Tuimbe ya Beyonce Irreplaceable. I can have another you.
Ah, can I? Zile lyrics zake nazifahamu kweli? Au
Yoyote basi unaifahamu wewe.
Yoyote ambayo unaifahamu wewe. Ila usituimbie la niliu. Nini ile? Maana naona karaoke nyingi sana. Na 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 na. Sorry, sijui Kiingereza.
I'm in love with you.
I'm in love, guys.
ah, no, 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 sitawaimbia hiyo. Basi ngoja nikuimbie nyimbo moja ya Adele.
Don't do that. Mhm.
When we were young, labda.
Yeah.
When we were young, right?
Okay.
All right. And everybody loves the things you do.
Wow.
From the way you talk to the way you move. Everybody here is watching you, 'Cause you feel like home, you're like a dream come true. But if by chance you're here alone, can I have a moment before I go?
Oh, you killers!
'Cause I've been by myself all night long, hoping you're someone I used to know.
Wow.
You look like a movie, you sound like a song.
Wewe you.
My God, this reminds me of when we were young.
Mhm.
Let me photograph you in this light, in case it is the last time that we might be exactly like we were before we realized we
Wow.
Yeah.
were sad of getting old. It made me restless.
Wow.
It was just like a movie.
Woo.
It was just like a song when we were young.
Mimi nakwambia jamani, sifanyaje
Oh yeah, huyo anaitwa Zipporah Zealot. Zipporah, hongera sana.
Thank you, darling.
Aisee, umetupa burudani ambayo hatujawahi kuisikia kabisa humu ndani.
Hongera. Kabisa kabisa. Hivi vitu vingine mimi hapana.
Sio unaweza wewe si
Mdomo wangu wenyewe umekaa Kimasai Kimasai. Nisije nikawatisha watu.
mdomo wako tu wenyewe, mdomo wako tu wenyewe sia.
Okay, Zipporah, kuna wasanii ama kuna wadada ambao wanatamani siku moja wawe kama wewe ambaye tayari umeshajaribu na umeweza kufikia sehemu kama hiyo ambako uko. Lakini kuna wengine wanatamani wafike mbali, lakini kuna watu ambao wanaambiwa uwezi, wanakatishwa tamaa, wanaambiwa bra bra nyingi sana. Lipi neno lako kwa hao wasichana?
Yani, asante kwa kunipatia hii nafasi ya kuongea na wadada kwa sababu mimi ni kati ya mtu ambaye huwa naguswa sana na masuala ya wanawake.
Okay.
Because jamii yetu kusema kweli kuna namna ambavyo inamnanili mwanamke ambayo sio sawa, na wengi tunakuwa katika mazingira ya kujua kwamba kuna vitu tu fulani ambavyo hauwezi kuvifikia au hauwezi kuvifanya just because you're a woman or you're a girl. So ningependa tu kumtia moyo mdada yoyote sasa hivi ananisikia au ananiona kwamba hakuna kitu ambacho hakifikiki kwenye hii dunia as long as una pumzi, as long as una afya na una nguvu na una uwezo wa kufikiria,
Yes.
Okay.
you can achieve kitu chochote unachokitamani if just you put your mind on it and focus on it and praying on that thing. Yani hakuna ambalo halifanikiwi. Kwa hiyo if you have a dream au una ndoto au una kipaji au una ujuzi, Fanya kazi, yani fanya kazi on it.
Okay.
Okay.
Yeah.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee. Utafanikiwa.
Kwani kitu kingine ambacho cha mwisho, maana naona muda kidogo umeweza kutupatupa mkono, so tunaweza tukamalizia malizia maswali mawili matatu yale ya mwishoni mwishoni.
Mimi sitaki kumalizia, lakini nataka niongee na mtu ambaye ananisikiliza sasa hivi ambaye amevutiwa na Zipporah.
Okay.
Mimi pia nimevutiwa kwa sababu pia ni mwanamke mwenzangu ambaye ana hustle kama mimi. Alafu siku zote wanasema kwamba wanawake ndio wanaangushana, yaani wanawake kwa wanawake ndio wanaangushana, lakini mimi I don't believe kwamba mwanamke anaweza labda tuwachome wanaume. Lakini tuendelee.
Tuendelee kuwachoma jamani, au unasemaje?
Mambo ya viberiti.
Lakini sio kuangushana, lakini
Viberiti viendelee.
Okay.
God's timing pia ni time nzuri sana. Sometimes watu wengine wanakuwa wanalaumu, inakuwa sio muda wao, unajua.
Sure.
Yes, so wakati wa Mungu ukifika unakuwa ni wakati sahihi.
Okay, mimi pia neno langu la mwisho, kwanza nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Zipporah kufika hapa.
Thank you.
Ni mtu ambaye kikweli ameniinspire. Mimi sauti yangu ni ya Kimasai na simbe simbe nyingi, S nyingi. Kwa hiyo leo nimeweza kujionea live show hapa hapa studioni kwetu. Lakini pia kitu kingine ambacho napenda kuambia wasichana, kama dada alivyosema hapo kwamba usisahau kusali, kuweka malengo yako mbele na kuyafikisha. Usijali mtu anakuambia nini, usijali nani anakukatisha tamaa, kwa sababu kila mtu yuko kwa ajili ya kukatisha tamaa.
Kabisa.
Kila mtu, kwa sababu huyu ataongea neno hili, wewe unaweza kuchukulia kama anakukatisha tamaa. Anaweza kuambia uwezi, anakuambia ukweli, lakini kumbe anakukatisha tamaa. So kwa hiyo believe kitu ambacho hunacho.
Believe, kifanyie kazi. Amini. Dada amesema hapa amesomea kitu fulani na pengine wakati huu angekuwa anatusumbua sana pale kwenye mabenchi, lakini unaona anafanya entertainment, anaenda kufanya fashion, anafanya muziki, anafanya kile kitu ambacho kinapenda. So ninachokushauri wewe, kitu ambacho msichana mwenzangu unanisikiza sasa hivi, mwana Afrika Mashariki, fanya kile ambacho unakipenda. I hope utafanikiwa vizuri sana. Mimi nafikiri sina la ziada. Zipporah, karibu sana.
Nashukuru sana.
Okay, basi Zipporah, watu wangependa kufahamu unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii, tukupataje, tunapataje kazi zako na kadhalika.
Okay, so ninapatikana kwenye mitandao ya kijamii on Instagram napatikana kama Zipporah Zealot, ukiandika tu Zipporah dot Zealot unanipata. Twitter napatikana Zipporah underscore Zealot. Wapi tena pengine? Facebook.
Twitter si ali?
Twitter tayari.
Twitter tayari. Facebook hivyo hivyo Zipporah Zealot. TikTok Zipporah Zealot. Hata ukiingia pia YouTube unanipata kwenye channel yangu ya mziki ni Queen Zipporah, lakini ya fashion ni Zipporah's Fashion Channel.
Okay.
Yes.
Koni hapo nafikiri
Hatuna la ziada.
Tuambie wewe nawe unapatikanaje ama hivyo hivyo vile vile.
Mimi kila siku nasema jamani.
Vile vile.
Hapana kwa kweli. Kila siku nasema.
Okay, mimi naitwa Sia Mutahaba kwenye mitandao yangu ya kijamii napatikana kama Sia underscore Mutahaba 12. Waga na kigugumizi sana, watu wananiulizaga kwa nini unakuwa una goma goma. Mimi waga na kigugumizi na nina hasira kweli kweli. Basi tutakutana kesho, nafikiri nao ni siku. Kwa heri na bye bye.